Msemaji wa Yanga Ally Kamwe kimemkwaza. Hoja ya Mina Ally kuwa shabiki wa Simba na kuonyesha kitu cha Simba na kwamba ameweka usimba, nadhani kinakosa value kwa sababu ukubwa wa goli la Chama halijakaa kisimba, limekaa kwenye thamani ya ligi, umeelewa? Alafu Yanga bado hawana kitu ambacho kina value ambayo inafikia goli alilofunga Chama. Kwa hiyo kama Yanga wangekuwa na hoja ya msingi ambayo mimi ningewaelewa, wangetuletea kitu ambacho wanahisi kinawezekana kikacompete, kafanya competition na kile ambacho Mina Ally kakiweka kwa nani? Kwa Rio Ferdinand, kwamba mbona umemuonyesha hiki hujamuonyesha hiki. Na kile ambacho ameenda kukiandika ndo kimenisikitisha sana, kwa sababu kilichomleta Rio Ferdinand sio kwamba yeye alikuwa sio mvunja kuni au alikuwa mvunja kuni. Imekuja value yake ambayo dunia inamjua kama Rio Ferdinand ambaye kacheza Manchester United. Lakini nitamwelewa Ally Kamwe kitu kimoja kwenye hili swala la Mina Ally, kama atakuwa amefanya ni kutokana na mchoro. Unajua vitu vingine inawezekana kawa nje, kumbe ni mchoro ulikuwa umechorwa kwamba kikitokea kitu fulani hebu kihype, yani kifanye hyping ili kipate value kwenye jamii. Mimi nitamuelewa na nitampongeza, lakini kama kaibuka kwa ajili ya kudogosha ule ujio wa Rio Ferdinand kwa sababu jina la Chama limetamkwa na goli lake na kuonekana kile kilichofanyika, jitihada za wizara zikuwa hazina maana kwa sababu kimetajwa goli la Simba. Hilo ni kosa kwa goli bora ambalo sisi tunazungumzia goli la Chama kwa ni bora. Inasaidia sana kwa kiwango kikubwa kuitangaza nchi. Chama sio Mtanzania, Chama ni kutoka Zambia, si ndio? Lakini anacheza ligi ya Tanzania. Watu wakiona lile goli, kitu cha kwanza hakitakuwa huyu aliyefunga anatoka nchi gani? No, inawezekana wala mtu asiulize, watu wakajua Chama ni Mtanzania. Lakini kitakachoulizwa pale, hii ligi gani? Tanzania, okay. Tanzania iko Afrika Mashariki eh? Kwani Tanzania mnapatikana vitu gani? Si unanielewa vizuri? Maana yake ni nini? Goli la Chama linaweza likaa sababu ya mtu kulifuatilia goli la Chama, akataka kuifuatilia nchi, akafuatilia na vitu vilivyomo ndani ya nchi, mwisho wa siku vikaleta maslahi mapana. Kwa nini? Kwa nchi. Vikatengeza mahusiano. Pengine asha kuisikia hiyo nchi, huyo mtu anaweza kawa akaprochiwa kwenye jambo lolote, kawa rais kwamba kule ambako kulifungwa ile goli la Chama lile goli ambalo lilichukua Puskas mwisho wa siku wale wawekezaji ambao walikuwa wajui wawekeze wapi wakawekeza Tanzania kwa sababu kulikuwa na chanzo. Ndio maana nasema kila kitu kina chanzo chake ili kifikie kuwa kile kitu fulani. Kwa hiyo kila alichokifanya Mina Ally kwa upande wangu namuunga kwa 200%, yani 100% zake, lakini asilimia za kuyaipu hiyo goli la Chama na kuwa iwe ajenda kubwa sana, hasa kwa mtu kama Rio Ferdinand kuizungumzia ile goli ni value kubwa sana. Kwa hiyo kongole kwa Mina Ally, lakini pia msemaji wa Yanga Ally Kamwe kimemkwaza. Kimemkwaza na sio kimemkwaza kwa sababu Mina Ally ndio kauliza. Mina Ally tunajua ni shabiki wa Simba. Kilichomkwaza ni Rio Ferdinand kulizungumzia goli la Chama kwenye engo ya kulipeleka kwenye goli bora la dunia. Umeelewa? Kile kimemkwaza.
Yes, bwana mzee wa Black and White, niko na Lugano Israel. Jana bwana aliibua story moja kubwa sana baada ya kuweza kumtafuta Meena Ali, mtangazaji kutokea pale Clouds, mara baada ya sakata kubwa sana dhidi ya Yanga. Hapa tunaweza kusema Lugano kwamba kumeingia siasa ndani ya mpira.
Ya, tena umeingia utoto na ushamba ndani ya mpira. Na kimeingia kitu ambacho kwa mtu ambaye anauelewa mpira wa miguu ni kitu cha hovyo kimeingia. Naweza nikasema hivyo kwa sababu nasema nini, kwa nini nasema cha hovyo? Unapozungumzia kuhusiana na kitu kinaitwa AFCON. AFCON ina upana wake mkubwa kabisa. Na upana wa AFCON unagusa nyanja tofauti. Unataka kugusa mambo ya uwekezaji, inaweza kugusa mambo ya utalii, inaweza kugusa viwanda, inaweza kugusa vitu tofauti, mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Sasa kile ambacho Mina Ally, kwanza nianze kumpongeza Mina Ally kile alichokifanya. Ni mtangazaji mkubwa, mwanadada, kafanya kazi kubwa sana ya kufanya kitu ambacho kiko viral sasa hivi. Sio kila kitu ambacho mtu anaweza kufanya Kikawa viral. Si umeelewa? Sio kila mmoja anaweza akafanya. Kwanza alikuwa na njia nzuri ya kufanya mahojiano ambayo alikuwa na utulivu kabisa, hakupania chochote zaidi, alimuonyesha tu tukio kwamba ili tukio na vitu kama hivyo, Rio akalipenda, umeelewa? Na akazungumza mambo mazito sana kwamba ili goli linafaa kuwa goli bora la msimu wa dunia. Unajua kauli aliyotumia msimu wa dunia, hajataka ku preempt kwamba basi kuwepo na goli la Puskas, umeelewa kwamba lio goli la Puskas, lakini ameona kama ni goli ambalo mamlaka inatakiwa kuliangalia kwa jicho lingine, kwa maana ya ulimwenguni huko. Kile kitu unajua msemaji wa Yanga Ally Kamwe kimemkwaza na sio kimemkwaza kwa sababu Minali ndo kauliza. Minali tunajua ni shabiki wa Simba. Kilichomkwaza ni Rio Ferdinand kulizungumzia goli la Chama kwenye engo ya kulipeleka kwenye goli bora la dunia. Umeelewa? Kile kimemkwaza. Mimi binafsi sijafurahishwa na hicho kitu alichokifanya Ally Kamwe.
Lakini Ally Kamwe ukiangalia kwenye andiko lake amesema kabisa kwamba wizara husika ilimleta Rio Ferdinand kwa ajili ya AFCON, lakini mbona tunaanza kuleta Usimba na Yanga? Pengine hawakupendezwa kwenye lile swali ambalo Meena Ally aliuliza, hasa alihusisha Chama pale kwenye goli la Chama kati amekuja kwa ajili ya AFCON. Pengine Ally Kamwe alikuwa sahihi.
Ndio maana nasema Ally Kamwe kwanza alifanya kitu ambacho sio cha saizi yake. Umeelewa? Unajua level aliyopo Ally Kamwe ni level ambayo inahitaji mtu wanasema ma critical thinker. Umeelewa? Au ni mtu ambaye anafanya argument ya kitu anachokifanya na impact zake inaweza katokea nini. Umeelewa? Ally Kamwe ameongea hicho kitu bila kudefine vizuri AFCON ni nini. Akikaa vizuri, akitulia wewe mwenyewe, akianza ku imagine kufanya imagination ya AFCON, nadhani atajihukumu na atajilaumu sana, na pengine anaweza akachukua hatua hata kuomba radhi hata waziri kwa maana ya Makonda kila alichokifanya. Kwa sababu unapoizungumzia AFCON unazungumzia mapana ya nchi, kwa maana kwenye masuala ya biashara, masuala ya uwekezaji, masuala ya utalii, masuala ya mahusiano, yote ni AFCON. Umeelewa? Sasa AFCON haipo kwenye mpira tu, yani ucheze tu basi, no. Kuna vitu vingi ambavyo vina maslahi mapana kwa nchi. Na ukiangalia goli la Chama unaweza ukaliangalia kwa Usimba na Yanga kwa sababu limefungwa na mchezaji wa Simba, na hicho ni kitu ambacho mashabiki wengi wa Yanga hawakitaki kukisikia kwa sababu ya ushabiki. Lakini ukiangalia kwa mapana ya ligi yetu, sawa, tunaiangalia goli la Chama ni kama sehemu ya promotion ya ligi yetu, kuiona kuna watu ambao wataanza kuzifuatilia. Ujue kila kitu ambacho wewe unakifuatilia kina sababu zake za msingi ya kukifuatilia. Inawezekana ulikuwa ufuatilie ligi ya Ubelgiji, lakini kuwepo kwa Samatta pale, si ndio? Ukaanza kuchimba vitu vingi sana kwenye ligi ya Ubelgiji. Kuwepo labda anakocheza huko nani, anakocheza Ronaldo. Saudi Arabia, kuwepo kwa ligi pia kunatokana na nini? Na Ronaldo, watu wanaanza kuidigi sana. Kwa kila kitu kinatokana na nini? Na sababu ya kufanyika kwa hicho kitu. Kwa hiyo kufanyika kwa kuingiza kitu ambacho kina mahusiano kabisa na nchi yetu ni jambo zuri na lina afya sana katika engo za kiuchumi.
Kwa wewe ambapo ulipata nafasi ya kuzungumza na Meena Ally, alijutia kwenye hiki ambacho alichokifanya, lakini pia kampeni ya Yanga dhidi yake, pengine ulivyomuuliza au kudadisi, uliona nini ambacho yeye alikizungumza?
Bahati mbaya wakati kampeni ya Yanga ikifanyika ya kumwamfollow, mimi binafsi nilikuwa tayari nishafanya naye interview. Kwa hiyo nilikuwa sijamuuliza. Lakini aliniahidi kwamba Minali aliniahidi kwamba atanipigia mara baada ya kupita kwenye mitandao ya kijamii. Ninaamini mpaka dakika hii atakuwa ameshapita kwenye mitandao ya kijamii na atakuwa ameshaona kilichoendelea, kwa sababu yule ni mtoto wa Kiislamu bwana. Naamini alichokiahidi atakitekeleza. Kwa hiyo mimi nitamtafuta tena, nitamuuliza kwamba bwana Minali, vipi kilichoendelea huko kwenye huo mpango kwa nitamuuliza vitu vingi kuhusiana na madhara aliyoyapata, namna alivyopokea, ameona kitu gani, je, anajutia, na vitu ambavyo pengine wadau ambapo wata comment naweza nikavichukua nikamuuliza. Kwa hiyo mtu atakaye comment hapo chini akiandika swali kuhusiana na Minali nitaenda kumuuliza nitakapopata nafasi, lakini so far ninaamini hakiwezi kumwathiri.
Mi nadhani ni hatua kubwa sana, hata kama wakimwamfollow watu wote watakao mfollow Mina Ally watakuwa ni potential kuliko watakao unfollow, kwa sababu value aliyoitengeneza kwa mtu mwenye akili timamu anamuona ni mwanamke mpambanaji, mwanamke jasiri, mwanamke ambaye anataka kuonyesha kwa wanawake wengine kwamba inawezekana mwanamke ukawa na uwezo wa utulivu na maamuzi ya kufanya ambayo yakaleta impact ambayo hata mwanaume mwingine anaweza kusema ah, ningekuwa mimi nisingeweza. Kwa upande wa Mina Ally amefanya kitu kizuri, na ila mimi wito wangu kwa watu, hebu waanze kuifikiria AFCON katika engo ya kitofauti na ukubwa wake ulivyo. Watu wanaweza kafikiri pengine ujio wa kina Rio Ferdinand wanakuja tu kutembea kuangalia mbuga, wanakuja kuangalia mbuga, lakini wanawaita watu wengine ambao wako nje kwamba bwana, kuna nchi inaitwa Tanzania ina vitu ambavyo vinavutia, umeelewa? Kwa ukitaka kuwa na vacation yako nenda Tanzania, si unaelewa vizuri? Kwa hiyo ujio wa Rio una thamani kubwa, si kwa sababu ya AFCON tu. Maanake anachotaka kutuambia Ally Kamwe ni kwamba yani waliompeleka hata mbuga za wanyama wamekosea. Kwani ile mbuga wa wanyama ni AFCON? Sio AFCON ile, umeelewa? Lakini nataka nimalizie hivi. Kama mbuga za wanyama sio AFCON, maana yake hata goli la Chama sio AFCON, lakini lina impact sawa. Input yake ni kubwa ambayo inategemeana pia na output zake. Maana yake anavyokuja anatakiwa apeleke taarifa sehemu nyingine, kuna kitu gani, na wale waje kuongeza value kwenye ligi yetu na maisha ambayo yanazunguka kama nilivyozungumzia uchumi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wa Rio kitu ambacho amekitoa Mina Ally na Rio ka comment ni kitu ambacho kiko sahihi kabisa. Kitu ambacho nimesikitishwa sana ni comment ya Ally Kamwe ambapo amekuwa kama anamdhihaki Rio Ferdinand.
Lakini
Hiyo neno la kumdhihaki hilo Beni halijakaa sawa kwa sababu unafikiri na picha gani?
Lakini kabla hujaendelea kwenye kumdhihaki kwa Rio Ferdinand kwa kumuita beki mvunja kuni kwa mechi ambazo kadhaa alizae kuzicheza kupitia andiko la Ally Kamwe, lakini Lugano, watu wanahusisha pia uhusiano wa mtangazaji pamoja na Simba Sports Club ni kama vile amehype Simba au ametangaza Simba zaidi kuliko Yanga, na ndio maana kwenye andiko la Yanga la Ally Kamwe amesema kwamba kwenye michezo kama hii au uhusiano kama huu hakuhitajiki mambo ya Simba na Yanga, kwa sababu hyping ya lile swali limefufua vitu vingi sana. Hata kwenye peji ya Simba naona wameposti pia ile issue, lakini pia msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally pia akaja pia naye akahype pia, ni kama vile imerejea sasa kuweza kuipublish au kuipa thamani pia Simba Sports Club kuliko Yanga, ambapo sasa hiyo mechi yenyewe ilichezwa dhidi ya mtani mwenzake.
Nadhani kitu cha msingi kwa upande wa Yanga, kama angekuwa na pointi ya kuhoji mara baada ya Mina Ally yeye kuonyesha kitu cha Simba, wao wangetoka Yanga, wangesema mbona sisi tuna kitu hiki hamjamuonyesha ambacho kina thamani kama hiyo. Umeelewa? Unajua hoja ya Mina Ally kuwa shabiki wa Simba na kuonyesha kitu cha Simba na kwamba ameweka usimba, nadhani kinakosa value kwa sababu ukubwa wa goli la Chama halijakaa kisimba, limekaa kwenye thamani ya ligi. Umeelewa? Alafu Yanga bado hawana kitu ambacho kina value ambayo inafikia goli alilofunga Chama. Kwa hiyo kama Yanga wangekuwa na hoja ya msingi ambayo mimi ningewaelewa, wangetuletea kitu ambacho wanahisi kinawezekana kikacompete, kafanya competition na kile ambacho Mina Ally kakiweka kwa nani? Kwa Rio Ferdinand, kwamba mbona umemuonyesha hiki hujamuonyesha hiki. Pengine Yanga wangeomba kwamba bwana, ungepata nafasi, si ungechukua zile goli 5-1 na ungemuonyesha hizi kwamba hii timu ishaye kufunga magoli haya, labda kama ingekuwa na value sasa.
Uhusiano wake wa Mina Ally na Simba pengine watu wanarelate hivyo Lugano.
Lakini pamoja na kwamba Mina Ally pia ni shabiki wa Simba, tumeona kwenye matukio mbalimbali, hata kivaa jezi, hata ukiweka kwenye peji yako utaona kuna sehemu amevaa jezi za Simba. Kumuhusisha ni sawa, utamuhusisha na yeye mwenyewe anajinasibu ni shabiki wa Simba, lakini alilolifanya nadhani umemsikia kwenye interview, yeye mwenyewe anakuambia mimi ni nani? Ni mwandishi wa habari. Alichokuwa amekifanya, ameenda kufanya kazi ya Clouds FM, sio kazi ya nini, ya Simba, na ndio maana hakuvaa jezi ya nani, ya Simba.
Alizungumza pale, kama mtu amefuatilia interview, alikuwa na introduce Clouds FM. Kwa hiyo alichokuwa na kiintroduce ndicho ambacho alikuwa anakifanya, ile ndo kazi yake. Ila kilichowakera ni kuitaja Simba na goli la Chama. Sawa. Na ubaya wake ni kwamba Mina Ally kwa kipande ambacho kinaenea kwenye mtandao ya kijamii hakuna sehemu ambapo kaitaja Simba. Unajua alichokifanya Mina Ally? Yeye alichukua tu ile video akaanza kumuonyesha Rio. Anamuonyesha akasema hebu angalia hii. Hajataja Simba. Rio mwenyewe ndo akazungumza na hajamwambia ili goli linafaa kuwa la nini. Yeye mwenyewe na hajamsindikiza kwenye hoja zake. Kwa watu ambao wanamlaumu Mina Ally, sawa, wanavyomlaumu Mina Ally, mimi nadhani ni ule uvivu tu wa kutokuwa na vitu vingine vya kufikiria na kutokuwa na hoja ya msingi. Mimi binafsi namuona Ally Kamwe kama kafanya utoto, kwa sababu kwenye masuala mazima kama haya ambayo yana uzito wa kitaifa, muda mwingine unapunguzia tu jam.